Wala watupwe juu ya mto Nili. Na huyu mama akazaa mtoto mwanaume, akaona kitoto chake ni kirembo kizuri, basi akakipana wakiue, akakichunga nyumbani kwake. Mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu. Tatizo ya watoto nayo vile wako wanakomala na kulia yao sauti pia inakomala. Mama akasema, nikibakia na mtoto nyumbani atauawa na atasababisha mimi na ndugu zake tukufe. Akachukua dada yake mkubwa ambaye alikuwa anaitwa Miriam, sababu yeye alikuwa na China, akatengeneza kesi fulani, akasema kama mtoto wangu atakufa aende kufia mbali na uso wangu, lakini hapa hawezi akafariki. Akampatia dada yake kumwambia, ondoka, weka juu ya mto, weka juu ya maji, kama mamba itamkula, kama nyoka itakula, kama atazama, peleka huko huko, lakini hapa mbele yangu sitaki kuona mtoto wangu anafariki. Miriam akakamata mtoto akaenda naye kwenye mto Nili, akamweka juu. Baba anasema akabakia kwa mbali, iko natazama aone nini ambayo itapata mtoto. Acha nimwambie mtu magharibi ya leo, kuna watu wako na kuangalia, wanasubiri ushindwe, lakini hautashindwa, utashinda. Kuko watu walipatiana masango, pakaambiana atakoma hivi, tunamwacha atafika mwisho. Acha nikwambie, mwisho ya batu ndio mwanzo ya Mungu. Pale kwa walikuachia ndio kwenye Mungu atakurogotea. Pale kwa walikutupia ndio Mungu atakurogotea. Miriamu anaweka huu jamaa juu ya maji, iko anaangalia, sababu ilikuwa ni mashambulizi ya Mungu. Ilibidi Mungu aimpose biti Farao asinao maji ya kwao, aende nao maji ya kumuto Nili. Bible nasema wakati ambako alikuwa akitaka kuoga, akaona kikese kinapita, akatuma watumishi wake wakimlogotee wamletee. Alipofungua akaona ni kitoto kinaume, kitoto cha Wayahudi, akakipenda. Mimi napendaka Mungu, mimi napendaka Mungu. Kama iko na pesa na wewe, anakupatiaka watu watakupenda bila sababu, anakupatia watu watakujali bila sababu. Naweka mkono juu, unatangaza kwa jina la Yesu. Mungu akutengenezee watu watakukujali kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akutengenezee watu watakaokutetea kwa jina la Yesu. Kenye mimi napendea Mungu, mnyumba je walisema watoto wanaume wakufe, njoo mwenye alipatia jina Musa na mule njoo aliishi na kakomalia pale. Na tena naambia mtu mwenye yuko hapa, pia vinaua bengine vitakuwa kwa jina la Yesu. Pia vinaua bengine vitakuwa kwa jina la Yesu. Nasema diabete haitakuwa kwa jina la Yesu. Kansa haitakuwa kwa jina la Yesu. Kama ni wewe ndio niko nasema, sema amen. Sema tena amen. Acha batu bakutupa, Yesu akulogota. Kama ungali na batu, Yesu atafanyaga kitu. Kama uko na mtu, Yesu atafanyaga kitu. Lazima kwanza watu wakutupe, alafu Yesu akuye akulogote. Ayubu anasema, najua mtetezi wangu yuko hai. Je sais mon rédempteur est vivant et il se lèvera le dernier. Yesu haku yake wa kwanza, haku yake wa katikati, anakuyake wa mwisho. Juu ya nini? Juu anapendaka akikuya mwingine asikuye nyuma yake. Haleluya! Yenye Mungu atakutendea hakuna matajipiga kifua seme mie ndio nimemfanyia. Ndio maana amekuacha kwanza usumbuke, amekuacha kwanza uteseke, amekuacha kwanza ulie, ili atakaposimama funu yote iseme hivi vyakuwaka kwao, hivi vyatokaka kwao. Yaani kuna mtu amemtendea. Na mimi naitangaza kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu akutendee benye baba yako hapa chini hawezi fanya. Nasema hivi, Mungu akuingize kwenye diploma yako hawezi kuingiza kwa jina la Yesu. Mungu akupatie kitu yenye wewe peke ukiangalia, pakweli wakiangalia, pakuizo umetosha wapi? Na wote bambia Baba aliye juu amenitendea. Mungu ambaye mimi naombaka kufuru baraka amenitendea. Mungu ambaye mimi natafutaka amenitendea. Kama ni yako sema mimi mara tatu kwa sauti nisikie. Haleluya.
Ya baba baba. Njoo habari za Yesu ile. Tunajua watu wenye bajue Francais. Na Yesu akibalogota anabapatia pale. Unajua siku moja nilikuwa nikiomba kumlima, nafanya muda wa siku 7 bila kula bila kunywa. Nilikuwa naombea nchi na province yetu ya Sud Kivu. Nilipomaliza, Bwana akanipatia message. Akaniambia wende one general wa FARDC wa province, mpelekee ujumbe. Nikamwambia baba ni nini? Akanipa mistari. Akasema okay. Nikashuka nyumbani kwangu, nikavaa vizuri, nikaweka koti, nikaweka malashi ili kwamba Yesu asidharauliwe. Nikavaa vizuri, nikachomoka, nikaenda ku region. Nalomba audience. Nawaambia Mungu amenituma nione general. Wanasema wewe ni nani? Nasema mimi ni nabii na ujumbe kwa ajili yake. Nikaremplir formalité, wakaniingiza ndani. Nilipopana message kwa general, akaniangalia, akaniuliza nani amekuambia haya mambo? Nikamwambia Bwana wa majeshi. Ulijuaje? Nikamwambia sio mimi, lakini ameniambia. Akaniambia hivi, wewe ndiye mjumbe wa tatu tangu nimekanyaga Bukavu ambaye ameniambia hizi habari. Hivi Mungu anainsiste, maana anapenda nifanye hii jambo. Nikashangaa, akapiga magoti mbele yangu, akaniambia niombee. Nikajiuliza nitatia mikono wapi? Nitie kukichwa, nitie wapi? Nikasikia sauti inaniambia, vile mimi nakukubali na wewe jikubali, weka mikono pa kichwa. Ambia mwenzako Mungu akikuitika na wewe jiitike. Mwambie bien. Kama Mungu anakuitika na wewe jiitike. Kama Mungu alikupatia chakula, kula hayo bien. Kama ni nguo yako ivale bien. Kama ni yote talopandika hayo. Na utembee kama mtoto mfalme. Hapana, weka kichwa chini, weka kichwa juu. Kwa maana wewe ni wa juu. Haleluya. Nikaweka mikono juu ya general. Nikaangalia mimi mtoto wapata hapa. Pengine biko kule nje. Mie niko nayo humu. Nikaweka mikono, nikaomba, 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 nikaomba. Aliposimama akafumbua macho, nilikuwa nagusa mfuko. Anaandika sheki. Sasa nilikamata, nikasikia kifukutu. Unajua kuna pesa na pesa. Nikasikia kifukutu kamzuri kananipita amo. Anatia kazero ka M ya pale, anatia busero butatu. Kisha na bare ese huku nyuma. Niliingia mubiro sina kitu. Nikatoka na $1000. Ambia mwenzako vile cho Mungu anafanyaka. Mwambie tena vile cho Mungu anafanyaka. Kama Baba anapenda kubariki, hailombe foro yako. Hailombe katika yaso. Anaweza kuingiza fasi mzuri pamoja na watu wazuri na unapata kitu kizuri. Na mimi natabiri kwa jina la Yesu, kabla siku 3 haijaisha mkutano, kuna mtu atashuhudia baraka za kipekee. Nasema kuna mtu atashuhudia baraka za kipekee. Usipokee kwa jina la Yesu. Kama nimesema kwa jina langu haitafika, lakini mimi nimesema kwa jina la Yesu, uipokee katika jina la Yesu. Wewe unahitaji pesa, upokee kwa jina la Yesu. Kusema amen. Uipokee kwa jina la Yesu. Nani mwanachukia pesa? Nani mwenye hana nazo besoin? Sie bote tuko nazo besoin. Haleluya. Bwana akubariki. Hata tusome Biblia, tuombe kidogo alafu turudie nyumbani. Tusome Biblia. Anakuwa na Biblia ya Kiswahili anisaidie. Biblia yangu hapa ni ya Kifaransa. Oh Yesu, asante. Jean chapitre 10 verset 11, 12, 13. Yohana sura 10 mstari wake wa 11, 12 hadi wa 13. Msomi wetu wa jana, karibu tusaidie kusoma Biblia alafu tuombe. Leo Bwana ameniambia ni siku ya uponyaji.
Leo ni siku ya uponyaji. Kama nilikuja hapa mgonjwa, na kuhakikishia kwa jina la Yesu utapokea uponyaji. Rafa ameniambia kama atakuwa pamoja na sisi. Najua ile mvua ilianza nyesha, nilikuwa niko naomba, nikaambia shetani, hautaacha sema bongo. Haleluya. Hii mvua hairuhusiwe kunyesha, tuko naenda tangaza Bwana majeshi. Nikamwambia funga kinywa yako, hautanyesha mvua. Nimeikata na nimeweka jua iwaki. Nilikuwa mugari pamoja na Pastor Matenda, nilikuwa nasema mvula mvula mvula, nikamwambia nilishamaliza vile. Si ni vile mchungaji iko pale anaweza kashuhudia. Wakati amekuja kunichukua, anaona mvula inafunga, anaambia Pastor, iko sawa, mvula itanyesha. Nikamwambia baba, tia roho mtumbo, nilishamaliza vile zamani, imeisha. Iko pale anaweza kaisema. Yohana sura 10 mstari wake wa 11, 12 hadi 13. Haleluya. Jiandae kupokea muujiza wako. Jiandae kupokea uponyaji wako. Nilikuwa sema jiandae kupokea uponyaji wako. Oh Yesu. Yohana 10, 11, 12 hadi 13.
Tunasoma Yohana sura 10 mstari wa 11, 12, 13.
Haleluya.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema hivi: mimi ndimi mchungaji mwema.
Mimi ndimi mchungaji mwema.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Mwenye anasema hapa ni Yesu. Anasema yeye ndiye mchungaji mwema. Pastor Habakuki ni mchungaji. Hata mimi ni mchungaji. Lakini tuko wachungaji feki. Mchungaji mwema ni Yesu Kristo. Katika sisi na Yesu, hata mchungaji Habakuki ni kondoo. Hata mimi ni kondoo. Mchungaji ambaye anatuchunga sote ni Yesu wa Nazareti. Hata wale wanamkataa, Yesu ni mchungaji wao. Hata wale wanamtupilia, Yesu ni mchungaji wao. Kwa maana akitosha mkono wake juu yao, wanaweza wakafariki ghafla. Acha nikwambie hivi, unapolala lala na amani. Unapoikaa ikaa na amani. Una mchungaji. Biblia inasema kama vile kuta zinazunguka Yerusalemu, ni vile Yesu anazunguka walio wake. Uko na mchungaji ambaye halalake, hasizi yake, hawezi akakwatua kwato, kwa sababu anakuwaka na kuchunga. Nilikupatia tofauti ya kuyalala ya watu na Yesu. Tofauti pia ya binadamu na Yesu ni kama hivi. Katika sheria ya wakuu viongozi wa nchi ama ndani ya arme, ukiwa na grade wewe unapaswa lala. Penye bana grade pana kuchunga. Ndio sheria ya ulimwengu. Ukiwa deputy uko na mapolisi piko kumlango, wao uko na ngoroma, wao wanachunga. Lakini katika sheria ya mbinguni Yesu jemadari ndio anatuchungaka na sie makaporale tunalala. Ndio mimi napendea Yesu. Ambia mwenzako uko na zaidi ya security kushinda keke security.
Uko na zaidi ya security.
Haleluya. Yesu ndio anakuchunga. Yeye mwenye halala yake, yeye mwenye asisi yake. Hata ukuweka kale kumlango, yeye iko pale pale. Unasinzia na ikala, unalala iko na wewe. Anakutunza, anakuchunga na anakulinda. Anasema mimi ni mchungaji mwema, na mchungaji mwema hutoa maisha yake juu ya kondoo. Napenda Yesu. Palikuwa kondoo moja kwenye kisima cha Betsaida. Maandiko yanasema ya kwamba hii kondoo iliachika na ndugu zake, iliachika na watu wake muda wa miaka 38. Hakuna mtu wa kumtembelea, hakuna mtu wa kumjali, hakuna mtu wa kumpatia chakula, hakuna mtu wa kumpa maji anawe. Alikuwa pale amelala.
Baba kilema ambaye hata maandiko haijasema jina lake, wanasema tu ni kilema, ni kiwete ambaye alikuwa kwenye kisima. Unajua, ukikawia ndani ya shida, shida inatoshaka jina yako, hayo ndio inaanza onekana. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kilema hakuwa na jina, alikuwa nayo, lakini sababu alikuwa amekawia ndani ya shida, jina yake ikapotea na jina ya magonjwa yake ikaonekana. Na wewe vile uko pale unajijua kwa jina ya Sylvie, unajijua kwa jina ya Jolie, lakini jaribu kuuliza watu jina wanakujua nayo. Wanakujua ule manakuwa na nguo moya, banakujua ule manalomba kalombaka, banakujua ule manakuwa na makao. Lakini magharibi ya leo, mchungaji mwema atakuja kwa ajili ya kusaidia. Mchungaji mwema atakuja kwa ajili ya kutendea. Mchungaji mwema atakuja kwa ajili ya kuwezesha. Kiwete alikuwa pale, alikuwa amelala. Yesu anakuja, anamuuliza unataka kupona? Anasema Baba, nitapona namna gani na sina mtu? Mimi napenda Yesu. Yesu anasaidiaka benye bana mtu. Yesu anasaidiaka benye bana bakuwasaidia. Mie na wewe hatuna batu. Kuna wengine wakitaja majina baba yao wanapewa heshima. Kuna wengine wakisema jina za baba yao wanapewa nafasi. Lakini sisi wenye hatuna jina ya baba wa duniani, tuna jina ya baba wa mbinguni. Nasema tuna jina ya baba wa mbinguni, na jina yake iko juu ya majina yote. Wewe taja jina ya baba fulani, mimi nataja jina la Yesu. Kwa maana Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara, na wote walikimbiliao hawataona haya kamwe. Kama uko ndani ya haya na kuonyesha jina yanatoshaka haya. Mimi napenda kisi mama yangu alikuwa anaita Yesu. Kuna wakati nilikuwa nasikia mama iko naomba, hata kama sisikie lugha alikuwa anasema, na akianza kuomba, na siku anasema mukula sonyi, mukula sonyi. Magharibi ya leo mukula sonyi kukule hayo. Nasema kukule hayo. Haujawahi kupita muhaya ujue haya ni nini. Haya inakufanyaka ukue bure. Haya inafanyaka ukue ovyo. Basha kusomea. Basha kusomea. Eske garçon asha kukatala kisha wewe rafiki yako usikie kisi haya. Balisha kutupia vitu munyumba chu karantini isha mu quartier usikie haya. Lakini mimi napendaka Yesu akikuya anatosha haya, anatosha aibu. Nafasi alikuwa anasarauliwa anakuletea heshima. Jamaa alikuwa pale anaikala, analala siku kama zingine, siku ya kawaida. Hakujua ya kwamba ile siku ya kawaida itamletea kitu kenye kiko cha kawaida. Yesu anakuja anamwambia unataka kupona? Asa sina mtu. Yesu anamwambia ule mtu mwenye hauna njoo mimi hapa. Ungesema uko na mtu ningekuacha. Hivi unasema huna mtu, acha nikutendee. Chukua godoro lako na uende. Jamaa akasimama akaanza kutembea na akaenda. Hii siku tatu penye vilikuwa vinakubeba utabibeba kwa jina la Yesu. Mwenye alishakupatia utampatia kwa jina la Yesu. Hata na mwenye alikuimaka naye utamupa tu muonyeshe kama hauna roho mbaya yake. Baba anasema adui zenu muwatendee mema, muwatendee mema. Jamaa akachukua naye godoro akaruka ruka kidogo, akasikia miguu iko bien, anapiga hatua, pengine banaingia mumai juu apone, lakini yeye alipona kwa neno. Ambia mwenzako baraka yako haitafanana yangu. Niambilie haya ni Mungu moja, lakini baraka zetu zitatofautiana. Bamoya batalobana, bengine batapata lavage à sec. Haleluya. Choke mimi napendea Mungu. Asema mchungaji mwema huacha, hutoa uzima wake kwa ajili ya kondoo. Yesu ametoka mbinguni, ameacha kufanana na Mungu, ameacha sifa za Mungu, ameacha kuwa kama Baba, amekuja hapa duniani Yesu ameingia mtumbu ya mwanamke, muumbaji anaingia mkiumbe, anaitika naye ingie miezi 9, bampeleke kule, bamrudishe kule, baende naye kule. Maria kama angekuwa wema siku naye angekula makibu dongo, na Yesu yuko mtumbu yake, na anaenda naye kule, anarudia kule. Sana msala sana komala. Nitaliambie watu, Yesu haiko mtoto wa Maria. Yesu ni Mungu wa Maria. Nasema Yesu ni Mungu wa Maria, haiko mtoto wake. Yesu hakuanza existe siku Maria alimzaa. Bongo. Yesu ni Mungu mzima. Yesu ni Mungu wake. Ndio maana alipokuwa msalabani alimwambia mama, tazama mtoto wako, na mtoto tazama mama yako. Siko mubi yenu, namaliza mission. Mimi ni mchungaji mwema, nimekuja kutoa uzima. Haingekuwa Yesu, tungejuanaka wapi mimi na wewe? Tungekutana naka wapi mimi na wewe? Haleluya. Naona wamama wanaimba, wamama wanacheza. Unajua kwa Yesu tu njoo kwenye mwenye alisoma na mwenye kusoma banaweza ikala kiti moya na wanasikia evanjili moya. Auditoire ya Yesu tu njoo mnaweza kuwa mtoto wa Desa na mama wa Sengata, paske kwake hakuna ubaguzi na hakuna upendeleo. Kwa Yesu tu ametukusanyisha, tuko hapa juu yake. Na wenye mapendi uitike ukatale, uko napumua juu Yesu anapenda, uko naishi juu Yesu anapenda. Asema mchungaji mwema. Mimi najiuliza penye baliachaka au kilema kuisema Betsaida 38 basha msahabu. Sasa balimuona kuya balisema kai. Asema balisikiaka haya. Haleluya. Juu kuna mwingine mwenye alikuwa muonake tena. Kuna mwenye alikuwa mpelekee bukali tena. Na anakuya anasimama mbele hapo. Kama walimuacha na anabakuta. Kama ni kucheza na anaanza kucheza. Na tena ambie mtu furahia baraka za mwenzako. Parce que après ya kubarikiwa wewe ndio utafuata. Ah, kusema amen, kusema amen. Acha bakulunga balunge. Après kulunga wewe ndio utafuata. Pia mimi napendea Mungu akilunga samedi, hatafuta samedi ku calendrier. Manake samedi yako na wewe iko kama lisala akaenda ku maternité, sasa atatoka, hatatoka na kitanda. Manake na wewe siku yako, ambia mwenzako na mimi yangu iko bi. Piga kifua sema yangu iko bi. Ay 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 ay. Silisemaka fasi moya. Epoque ya ba pasera bakuki balilungaka. Balikuwa na malusungi moyo iko sawa mustikeri. Naona ile malusungi iko sawa iko na haiko. Ile epoque ya ma position ya mafoto position meima siku uko na lunga na trone iko pale yulo. Hauwe sema likamata foto na huyo sasa nyitakuya. Mwenye alianza acha hayamaliza na wewe yako iko. Kwa Yesu tuko kwenye foleni, tuko kwenye mstari, tunajipanga sawa sawa. Siku yako itafika na wewe utajitokeza. Haleluya. Ah, sema amen. Nasikia mbingu iko wazi, sema amen. Kuna epoke balijenga manyumba, bakajenga manyumba sema mgongo ya tembo, ile ya manjanja ya hivi na hivi. Bebiko najenga hii masiku, manjanja haiko naonekana. Haleluya. Manjanja haiko. Biko natia manjanja ndani. Nyumba iko saba to iko saba ishu. Njoo yenye utajenga. Nasema njoo utajenga. Nilikuwa sema njoo yenye utajenga. Baliuza magari yenye iko na majina Makarina, Corona, manini. Juzi juzi hapa palikuwa magari jina mama Mahama na utatengeneza yako marto au kibakuli au kanya. Paske kila wakati inakuwa na vitu vyenye vinaipeleka. Na Bwana ameniambia nikwambie, hautakufa na machozi. Hapana. Hautakufa na aibu. Hapana. Penye biko wanakudharau, paongeze madharau. Paske siku yako ya kuwa cheke inafika. Ah. Iko sema huko makunielewa. Acha niseme na huko. Siku yako ya kuwa cheke inafika. Haleluya. Haleluya.
Nasema habari za mchungaji mwema ambaye ni Yesu. Aseme anatoa uzima yake kwa ajili ya kondoo. Karibu mchungaji.
Mstari wa 12 nasema hivi: Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja.
Inasema nini? Aseme mtu wa mshahara mwenye kondoo si mali yake. Nataka nikwambie wewe ni mali ya Bwana. Nilikuwa sema wewe ni mali ya Bwana. Nilikuwa sema uko ndani ya zizi la Bwana. Nilikuwa sema wewe Mungu anakujua kwa jina lako.
Amen.
Hata hawakujua mu quartier, Mungu anakujua.
Amen.
Hata hawakujua mu masomo, Mungu anakujua.
Amen.
Eske kuna mali ya Bwana hapa? Eske kuna kondoo ya Bwana hapa? Useme amen. Mchungaji mwenye kondoo si mali yake, ambaye ni wa mshahara, akiona hatari na kuja. Hivyo nasema mchungaji.
Ndiyo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja,
Ndio. Maana mercenaire. Akiona mbwa mwitu anakuja.
akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
Hey! Kabisa. Aseme mtu wa mshahara, njoo wale watumishi wa tumbo, njoo wale wahubiri wa pesa, hawana haja na kondoo, wako na haja na mfuko ya kondoo. Napenda Mungu juu watu kama wale hawako kufunu baraka. Shangilia Yesu ya funu baraka. Tuna mchungaji mzuri Pastor Habakuki. Ona kisa amesimama simple. Hautajua hata kama ni mchungaji. Wengine tunawaonaka akipita huku iko na baiskoti, akirudia huku iko na kamata telefoni, wakumkamatia sakoshi, wakumkamatia mshwari. Ni mtumishi mwenye ni wa pesa. Hawezi panda kwa madhabahu na utamlipa. Mercenaire. Mercenaire. Hajue kwako, hajue kama unagonjwa, hajue kama unapona, hajue kama uko na hitaji, hakuombei, hakujali. Wa mercenaire. Na wale wako wengi sana. Na niko nawasikia wale sana kwa radio. Tuko nasikia wale sana kwa radio. Mbele nikuombee tuma $10. Mbele nikuombee tuma $5. Mimi naona uko kadutu. Wewe uko toka. Shughulikia kondoo. Kama uko wa Yesu. Yesu yeye anashughulikia kwanza kondoo. Anasema mchungaji mwema upana uzima. Anasema mchungaji mwema uacha 99 utafuta kondoo moja. Na amesema mchungaji mwema ujua kondoo zake na kondoo zake zinamjua kwa sauti. Yesu ni mwanaume. Anatujua si bote hapa, kila mtu kwa jina yake. Kila mtu anamjua hapa. Hata jina yako haijulikani na watu, inajulikana na Yesu. Hata nyumba kumi akujue, Yesu anakujua. Yeye ni mchungaji mwema, na kama anakujua inatosha. Usikuwa unapenda watu wakujue, penda njoo Mungu akujue. Usikuwa unapenda ujioneshe kwa watu, jioneshe njoo kwa Mungu. Usikuwa unatafuta watu, tafuta njoo Mungu. Ukipata Mungu unapata watu, ukipata vyake unapata watu. Anasema tafuteni kwanza ufalme na haki yake, na haya mengine mtazidishiwa. Ambia jirani, tafuta kwanza ufalme. Mwambie tafuta ufalme.
Tafuta ufalme.
Mguse kidogo, mwambie tafuta ufalme.
Tafuta ufalme.
Acha kutafuta sapila we. Acha kutafuta mashipi ya watoto wanamke. Acha kutafuta mwekunda na mweusi. Tafuta kwanza Yesu. Tafuta kwanza. Tuko hapa kwa mwenye tafuta mwanamke. Uko na zero service. Kama ulikuwa tafuta Yesu, utamuona kabla hujarudia. Nasema utamuona kabla hujarudia. Yeye mwenyewe ndio amesema, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bishani mlango nanyi mtafunguliwa. Na tumekuja kupisha ili Bwana afungue, afungule depo ya iko mama ndoa yetu, afungule depo ya iko uponyaji wetu, afungule depo ya iko heshima yetu.
Magharibi ya leo naomba Mungu akufungulie depo kwa jina la Yesu. Ingia, kamata kila kile unataka. Kama ni afya pokea. Kama ni kazi pokea. Kama ni kuzaa na mapasa pokea. Kama ni ndoa ya magazin pokea. Kama ni kazi ya 2000 par mois pokea. Pokeeni, pokeeni, pokeeni. Pokeeni, pokeeni. Pokeeni, pokeeni. Baba watawanyie kwa jina la Yesu. Haleluya. 13 mchungaji. 13.
13 nasema hivi.
Ndio.
Yule ukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake.
Kabisa.
Amen.
Amen. Shangilia neno la Bwana. Shangilia tena neno la Bwana. Haleluya. Amen, amen. Amen, amen. Unajua juu ya nini munganga anakulombaga kwanza pesa juu ya kuchunge au juu ya kutunze? Ni sababu hauko kondoo yake. Unaweza peleka mtoto iko anakugonjwa, anatetemeka, sababu anakuona anakuambia leta caution, na mtoto anataka kukufia. Njoo watu wale. Lakini Yesu atakutunza leo bila caution. Tu as raté l'occasion de dire amen. Ulirate occasion ya kusema amen. Nasema caution yenye Mungu atalomba ni damu ya Yesu. Ni damu ya Yesu. Na iko tayari kwa ajili ya kutendea mema. Kwa ajili ya kutendea mema. Biblia inasema ya kwamba mchungaji mwema Petro pamoja na Yohana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 3 walienda hekaluni kwa ajili ya kuomba. Na pale mbele ya mlango maandiko nasema palikuwa kilema, kiwete mwenye walikuwa wananyangula kila siku, wanamtia pale ili pa kwamba apate kulomba sadaka kwa wale ambao wataingia mu hekalu. Biblia inasema alipoona Petro na Yohana akatarajia kupata kitu kikubwa kutoka kwao, kwa sababu walikuwa wanavaa vizuri, walikuwa wanapendeza, walikuwa na mafuta ya kiroho, walikuwa na upako ya Roho Mtakatifu. Alitarajia pesa, lakini wakati Petro alimuona akamwambia, sina pesa, haleluya, wala dhahabu, nilicho nacho nitakupa. Ukilema kajiuliza, mwenye hana pesa na hana dhahabu atalipa nini tena? Kumbe kuna zaidi ya pesa na kuna zaidi ya dhahabu. Haleluya. Maandiko nasema akawatazama vizuri. Petro akasema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, simama na uende, simama na utembee. Alipomshika mkono akamsimamisha, na ule kilema akatembea. Ni ile kitu tunatafuta fanya saa hii. Nasema tunataka fanya ile kitu saa hii. Kama Yesu alifanya na Petro, ataifanya na mimi leo kwa jina lake. Ile jina Petro ametumia ni jina ambayo niko natumia magharibi ya leo. Jina la Yesu liko original, halichu yake, hali expire yake, haliishake, halipungukake, halikondake, liko vile vile. Waebrania 13:8 inasema Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Wote wenye wako wagonjwa wakimbie sana, wakimbilie hapa, kimbia hapa na magonjwa yote uko nayo. Nilikuwa nasema ukimbie, kimbilia hapa, kimbilia hapa. Mchungaji mwema kutendee mema, mchungaji mwema tusaidie. Mimi sitakuuliza magonjwa yako.